Hapa stesheni na wanayanga hii leo wamefika mapema sana kulikoni wanasimba. Mi toka saa 12 asubuhi niko hapa na Kachumita yeye kafika saa 11. Kubwa hasa anataka kuwazungumzia wanayanga ushindi walioupata, alama tatu walizozipokonya kutoka kwa Simba Sports akiwa katika ardhi yake ya nyumbani. Mzee Kachumita, hali gani?
Mimi salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka salama. Mambo yanaendelea, tuko stesheni hapa kuendelea na mazungumzo na mijadala tofauti.
Sasa ushindi wa Jumamosi ndio unauvalia miwani ndugu yangu?
Bwana, nimeamua tu kuvaa miwani kwa sababu naona aibu kwa wenzangu, kwa sababu kuna watu waliahidi kabisa hapa tunaenda kufungwa, wameshafanya mambo yao yote mpaka ya uchawi, lakini naona leo watakuwa wamepata hela zao za uchawi, maana sijafanya kazi.
Walisema wataroga hii mechi ndugu yangu. Mikoi Kisugu alisema hii mechi inachezwa Kiswahili na wataimaliza Kiswahili Swahili, lakini mmekalia, mlisema mtakalia ndimu, mambo yamegoma.
Hawa watu bwana, nasikitika kwanza, nasikitika kwa sababu wanakuwa wanawalisha watu matango poli. Unapocheza na Yanga, mimi nilikwambia hili jambo ishi nalo. Unapokuja kusifia timu yako ukiwa unacheza na Ken Gold, unacheza na Coast, unacheza na Mashujaa, kabla hujacheza na Yanga unakuwa hujafanya kitu. Ni sawa na kuitathmini nyumba yako kama inavuja kiangazi. Unatakiwa itathmini nyumba yako kama inavuja wakati wa masika. Sasa ndio kilichokwenda kuwakuta tarehe 19.
Nasoro, nisaidie kikombe ndugu yangu.
Hili ni jambo liko wazi, kilichoamua pale ni quality.
Haya. Hapa ni kuongea tu, hamna kuogopa mtu.
Lakini Kachumita wenyewe anasema Asante Kayoko bana ndio imefanya Young Africans ikapata lile bao. Isingekuwa hivyo mambo yangekuwa nyau nyau.
Ni sababu ya kukosa tu kumbukumbu. Nataka niwakumbushe Kayoko huyo huyo akiwa katika uwanja ule ule, Simba akicheza na Azam, ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 10 2022. Kipo Junior amedondoshwa kwenye 18 na Inonga, amepeta yule, twende mbele. Haikuishia hapo, ameenda Kipo Junior kudondoshwa pale na Kapombe, amepeta, twende mbele. Leo hii wanamgeuka, na tuamini kwamba kila kitu kina mfumo. Kama wewe unavyonihoji alafu umeshika maiki, ndio mfumo. Yule aliyewekwa pale kwa ajili ya kusimamia sheria 17 za mchezo anasema si penati. Nani wanasema penati? Na nilikwambia hapa kwamba nilikwambia kuhusu Ateba, wale mafuadi wao kwamba wale wanaenda kucheza kama mabeki. Wanaenda kucheza kama mabeki kwa sababu gani? Kwa sababu mpira kwao utakuwa wendi. Sasa yule kijiji ameenda kujifunga. Ameenda kujifunga kwa sababu gani? Na yule ni forward, kwamba mpira kule uendi, sasa anakwenda kulia.
Kijili ni forward kumbe.
Yule ni forward. Sasa ameingia anacheza kama beki kwa sababu ya mashambulizi, amezidiwa. Ushanifahamu? Sasa leo hii quality ni quality ya uchezaji.
Kwa hiyo kilichoamua ni quality au performance.
Mwalimu aliingia na mbinu, aliwajua wale jamaa wana mihemko, wana tabu. Dakika zile 20 za kwanza nimehesabu faulu 12. 7 akifanyiwa nani? Akifanyiwa Aziz Ki. Mpaka watu wametoa kwenye mudi ya mchezo. Lakini end of the day mwalimu akabadilisha mfumo wa mchezo. Kilichotokea umekiona. Wote hapa hawajafika, wale wengine wamekimbia kwa waganga.
Eh bana Salumu, mwendo wa ngapi ngapi?
Mokomoko.
Kimokomoko. Iki kimoko bana kilitafsirika Young Africans ubora wake msimu huu umeshuka kutokana na idadi ya mabao waliokuwa wanapata msimu jana. Msimu huu ni kidogo gari limeanza kwa spidi ya chini. Msimu jana ilizungumzwa tano, lakini Simba wakasema hawezi kufungwa tano. Tano zikawahusu. Safari hii kimoko kimoko pia kimewahusu. Nini ambacho kimekuwa ni madhaifu au mapungufu kwa Simba Sports na Young Africans wanayatumia kupata matokeo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kuamka salama kutana na nyinyi na wenzangu leo wana habari, wana stesheni kuzungumzia jambo la dabi. Lakini pili nitoe pole, kuna tanzia ambayo imetufikia. Kuna mwanachama mmoja wa Simba anaitwa bwana nani? Amefariki dunia juzi kutokana na matokeo bwana Majid. Kiwalani kule.
Bwana ametoa na bwana ametoa.
Bwana Simba mzuri. Kwa hiyo matokeo haya yako ya kumfurahisha, akaona bora afe na Simba yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu na vile vile kuna mwana Yanga bwana Pembe.
Na mwana Yanga mmoja akafariki.
Msanii huyu nguli katika mambo ya uigizaji, na yeye vile vile ni mwananchi. Naye amefariki dunia, taarifa zake zitaendelea kutoka, lakini kufikia mazishi kwa taarifa zaidi. Hao kwa tuwape pole kwa yote ambayo yamewasibu, ni mambo ya Mwenyezi Mungu tuyaingilie. Nikija kuna swala la dabi yetu, nizungumze jambo moja au mawili. Kwanza, slogan ya Simba ya kusema ubaya ubwela kuanzia leo Waifute. Wabadilishe njia nyingine ya kuzungumza.
Tutazame kamera ili watu wakutazame.
Hii kauli itawaumiza na itaendelea kuwachoma ya ubaya ubwela.
Ya ubaya ubwela.
Ubaya huu walianza Kosti, Yanga alichofanya kumalizia ubaya. Na kuna ubaya na ubwela. Kwa Yanga iliyofanyia ubwela. Sawa. Kwa hiyo hii kauli kwanza waiache, waachane nayo. Watafute slogan nyingine iwasaidie katika maisha yao mbele.
Inawarudia wao wenyewe.
Inaumiza wao wenyewe, ndio maana nasema itazidi kuwachuna na kuwachuna, waiache. Hiyo la pili. La tatu, niseme tu Simba ameshindwa kuiheshimu Yanga. Tunapozungumzia Yanga ni bora, tuna vitu vingi sana kuviangalia. Umeelewa? Tunaangalia quality players ambao tunao Yanga, benchi la ufundi, lakini mashabiki bora ambao wapo hapo. Leo ukiongoza ndugu yangu Bwana Nasoro yupo hapo. Ndugu yangu aliyopita hapa amezungumza vitu vingi sana. Lakini moja niwaambie wana Simba, kabla hujathibitisha ubora wa timu yako, na hii kitu tulikuwa tumekimbia kila muda mrefu sana. Ukicheza na Tabora United, umecheza sio na vitu gani? Usisifu na kupeana kongole kabla hujakutana na Yanga. Ili uone kikosi chako bora kiasi gani, kwanza kutana na Yanga. Na tumezungumza muda mrefu sana, wakasema hii Yanga inaloga, wao wachawi na Yanga, sisi wachawi. Sawa, tukichinja mbuzi wao wanachinja nini? Kondoo. Tukichinja kondoo wanaweka ng'ombe, tukichinja ng'ombe wanaweka ngamia. Watuambie mnyama gani waliomchinja wao jana, sawa, ambaka amewadhuru. Sawa, juzi maana yake inamaanisha watuambie mnyama gani ambao hakuwa sahihi kuchinjwa na wao, wamemchinja wenyewe.
Juzi sasa hivi. Kwa nini mnaamini sana mambo ya nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja? Kwa maana ya dakika 90, quality ya wachezaji kutokana na performance ya mchezo iamue nani anakwenda kuondoka na matokeo mazuri ndani ya uwanja.
Jafet ndio shahidi aliyezungumza habari ya uchawi sio na Yanga. Yanga mpaka dakika tunaamini kikosi chetu ni bora. Umeelewa? Wanaozungumza swala la Yanga, matukio ya Yanga sio sahihi, yanakwenda kushirikina ni wao. Na usimfie Jafet anaitwa Kisugu. Wewe usema jana sana Kisugu. Huyu Kisugu apotosha watu wengi sana mjini hapa. Amekuwa akitoa hadi kila aina ya ahadi za Simba, lakini zote zifanikiwe. Lakini hata mmoja kumuhoji, kumuuliza hakuna hapa station. Nakupa kazi, mtafute na umuulize. Au wanyama waliowachinja kwa ajili ya kuiroga Yanga wako wapi? Tunachowaambia ubora wa timu ya Yanga, uwezo wa timu ya Yanga, hiyo ndio kwenda kuamua. Watu wote, ndugu yangu kwambia, wachezaji wa Simba wamekuwa mabeki.
Lakini wana hoja ya kuuliza, sawa, Young Africans ni bora, wao hawakatai.
Ndio.
Imefika golini kwa Simba Sports na hatari ilizozisababisha kwenye dabi ya tarehe 19 ni ngapi ambazo zingeweza kuibadilisha nafasi hizo kuwa magoli? Hawajaziona na wanakuwa na sababu ya kusema kwamba Yanga hii imeshuka ni tofauti na Yanga ya 5-5. Wewe unalionaje?
Kwa sababu wanafahamu Yanga bora.
Sasa ni ya msimu uliopita, sio Yanga hii.
Umeelewa? Tunaposema Yanga bora, ulimwona Ateba. Nilikwambia Ateba atakuwa Atobo. Umeelewa?
Amekula tobo
Angekuwa amekuwa Atobo. Amepata nafasi ngapi? Moja. Na tulisema Ateba hatopata nafasi ya kupiga hata on target. Hakupata. Kapiga on target ngapi? Sawa. Kuna watu wanamsifia Fernandes hapa. Alikuwa anatafuta mke uwanjani.
Mavambo.
Mavambo anakumbatia watu.
Anakumbatia
Sawa. Hakuna kadi, hakuna chochote kilichoendelea pale. Kwa sababu watu wanatafuta kutafuta sifa ya lazima. Sura zao zinaonyesha zina huzuni na majonzi, lakini midomo yao kwa sababu wanazungumza ubora wa timu yao haupo hivyo.
Lakini ukimzungumza Leonel Christian Ateba, wao watakuuliza wakumbushe vizuri, pengine labda watakuwa wamesahau kwa Prince Mpumelelo Dube ambaye alianza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, achilia mbali alivyotoka dakika 45 za kipindi cha pili.
Ndio.
Lakini achilia mbali Stephane Aziz Ki, wakumbushe kwamba alifika mara ngapi kwenye goli la mpinzani na hatari gani alipeleka.
Ndio.
Ukitoka hapo wakumbushe kuna mtu anaitwa Pacome Zouzoua alianza pia.
Usimtaje huyo mtu.
Sasa uwakumbushe ili wao waamini kwamba Yanga unaoizungumzia ni bora na ubora uliotoka msimu uliopita ndio unaoendelea msimu huu.
Tunachowaambia, tunapozungumza Yanga bora, hatuzungumzi mchezaji mmoja mmoja. Yanga ni tunasema nini? Ni package. Umeelewa? Leo hii tumesema Ateba ameshindwa kufunga goli akiwa na golikipa. Sawa? Diarra ameingia saa 12 asubuhi.
saa 8 mchana.
Saa 8, saa 8. Sawa? Ameingia mchana saa 8. Anakwenda kuzuia kitu kama ile pale. Forward bora, sio angeshinda pale. Ameshinda wewe, amesema.
Ubora wa kwanza unaanzia kwa Diarra, sawa, kwa siku ya jana. Ubora wa pili, Aziz Ki ameshika na watu wangapi? Aziz Ki anashika watu wanne wanne wanakwenda, sawa. Maana kudhibiti ubora wake, sawa. Pacome angalia kule juu, sawa. Kuna Yao Kouassi, sawa. Kuna Mudathi katikati pale, eh? Aliyekuja kuwaua Miza Singeli, eh? Mtu kuchomekea. Yaani unapozungumzia Yanga hatuzungumzii mmoja mmoja. Ndio maana tunasema hivi, Simba walishinda kuheshimu Yanga, wakiona wanaiweza. Sisi tukawaambia tunakwenda kucheza na watoto, sio watu wazima. Na uliona wakuja kasi yao. Walichofanya wamejipa dozi kubwa. Na watoto wakawapa dozi kubwa sana wale. Sawa. Mzigo aliobeba Kapombe misuli inaachia tu. Sawa. Lakini kwa mpaka mpira unakwenda kuisha. Jafet nakwambia na waandishi wengine na habari wengine. Mpira umekwisha, Yanga alikuwa na energy kubwa nyingine hata kwa dakika 30 zingine. Ukiacha na watu wa Simba.
Mbungi ingesakatwa vizuri.
Mbungi sana mzaa. Lakini Simba wote wamelala chini. Mbali na matokeo, lakini uwezo wao wa kimoyo na kiafya ulishaishia pale. Kwa hiyo tunapozungumzia afya ya ubora Yanga, hatuzungumzii mchezaji mmoja mmoja. Tunazungumzia Yanga kama timu, tunazungumzia benchi la ufundi, tunazungumzia uongozi bora na mashabiki wetu bora.
Bana Kachumita, nirudi kwako nikirejea kwa Salumu tutakuwa tunatamatisha Simba Sports hii ambayo imejifunga, si ndivyo? Au unaonaje?
Yaani ukiona mtu kajifunga na maana kazidiwa, kama tulivyozidiwa Kongo timu ya taifa. Naam.
Kwa hiyo Simba Sports wenyewe walielemewa.
Wameelemewa. Tulivyofungua busa kuanzia dakika 70. Uliona wao wana Ateba anamkamata mtu anamng'ang'ania, anataka kuzaa naye uwanjani. Eh bwana, Yanga shughuli nzima.
Ukitafsiri mpira kwa dakika zote 90, mpinzani wako nadhani alikupa mchezo wa aina gani? Tofauti ya zile 5-2 kwa 1 ambayo alifunga Maxi Mpia Nzengeli, goli ambalo naona movement yake ilikuwa vipi, achilia mbali goli ambalo lilipata kwenye dabi ya tarehe 19.
Simba bwana, safari hii sikumtarajiaje namna ile. Kwa sababu ipi? Simba safari hii amekuja kwenye nature ya Simba. Simba ile ya polini kazi yake ni kuparura parura. Ukiangalia dakika ya kwanza mpaka dakika 30 walikuwa wanarukaruka, ndio maana nakwambia dakika ya kwanza mpaka dakika 30 wamemdondosha Aziz Ki zaidi ya mara 7. Na refari huyo Kayoko anafanya nini? Anapeta, twende kazi, mpaka mwalimu akalazimika kubadilisha mbinu. Tukaanza kucheza mpira mmoja. Unajua wanasema kama kuna technique kuna na tactics. Sio kama nifahamu bwana mkuu. Wale Simba bwana waache nature za kubembelezana. Simba wamefikia sehemu sasa wanaanza kulalamika. Alikuwa na ujua Masatu hapa. Kawataja refari, mshika kibendera. Kaenda mbali zaidi kawalaumu wachezaji hawakufika hata kwenye pitch. Anamlaumu Manula, Manula hakucheza, Ali Salim hakucheza. Magoli mwenyewe alikuwa jukwani kule juu. Huyo mtu ana akili timamu? Unamlaumu mtu akuingia kwenye pitch.
Kwa sasa hivi wana Simba amewatoa akili.
Wamechanganyikiwa. Sasa kama unamlaumu wa Manula wakati alikamata huyo Spider, wanamwita nani yule?
Musa Pimpin Kamara.
Pili Pili Kamara, mtu anaitwa Pili Spider, Spider sifa yake haoni.
Sio pilipili, Pimpin.
Anaitwa Pili Pili.
Pinpin.
Ana sifa ya Spider huwa haoni, amefumba macho, huwa anaangalia kwa hisia. Ndio maana akaufuata ule mpira kule nje, kwa sababu haoni, anaenda kwa hisia. Sasa tukiwaambia wanasema oh, sisi tumecheza mpira mkubwa. Hamna mpira mkubwa pale. Pale wanatakiwa wajisifu kwamba mwalimu mbinu yake ya kuharibu mchezo ilifanikiwa. Kwa sababu sasa hivi tumecheza nao kama tunacheza Ken Gold, wanaruka juu kama wanacheza sarakasi uwanjani. Tulivyofungulia busa dakika 70 watu wanaanza kukumbatia. Na niliwaambia hapa kwamba huyo mchezaji Al Ahly amesema kwamba anakwenda kutufunga. Yule on target hapati. Yule on target hapati. Na ndio maana ulimuona zile chenye wanampeleka Kijiri. Kijiri baada ya kwenda mbele anaenda kwenye lango lake. Matokeo mmeyaona. Wanadumbukiza wenyewe kwenye nyavu. Kwa hiyo wameokota mnyavu, mambo yamekwisha. Tusubiriane, lakini tumeomba kama TFF wataweza. Kuna magoli, kuna try again. Huyu ni mwenyekiti wa bodi, huyu ni mwenyekiti wa chama Simba Sports Club.
Try again sio mwenyekiti wa bodi.
Ni nani?
Mohamed Dewji ndo.
Mo. Yule mwenzake anaitwa nani yule? Mangungu. Pamoja na Ahmed Ally. Waingie uwanjani, wengine washike vibendera tucheze popote. Hata wakitaka Bunju. Wale wanafungika, timu bado ndogo ile. Tumefungua busa dakika 70 watu wamelala uwanjani.
Yaani kwamba akicheza wale ndo mtaweza kuwafunga.
Yaani inasema hivi, kama wanaona kwamba Kayoko hakufanya fair, basi wao waje kama marefa na tucheze, alafu tucheze Bunju kwenye uwanja unahitaji ule Mo Arena, twende Mo Arena.
Wachezeshe.
Hawatuwezi wale bado sana.
Bado kabisa, na nyewe mnajua, na niliwaambia Mwishayo, hakuna mtu anaweza kupiga on target wakati anapita kwamba unamfungaje Yanga bwana.
Happy belated birthday.
Mungu akubariki sana. Unajua kumbe huku nimesherehekea birthday, huku nasherehekea ushindi wa watani. Sina maneno.
Haya, Salumu na kilemba chako tunamalizaje?
Waendelee kunywa supu, nyama iko chini. Nyama ziko chini, bado Simba haina ubora kumpita na Yanga mpaka sasa hivi. Wana misimu 10 ya kutusubiri. Utaona wenyewe wanakwambia jana walificha hii kwamba wanataka timu. Wameshakubali kwa ni bora, kwa matokeo yote sasa hivi ni bora kwao. Sawa? Sisi ni mwendelezo matokeo. Simba hatuna dabi naye tena. Simba ni mshiriki wa ligi. Basi kama Ken Gold, Simba ni mshiriki wa ligi kama alivyo Singida Black Stars na wengineo, lakini sio kwa Yanga. Yanga bingwa Jafet, na kuthibitishia tena, ikitokea Yanga kuwa bingwa, njoo hapa na wanahabari wote.
Kilemba ulichovaa kimeandikwaje? Usivue.
Nisivue. Kimeandikwa kilemba kina utamu. Kinasomeka?
Sema, asema,
Kinasomeka? Kinasomeka?
Naipenda Yanga.
Kinasomeka? Naipenda Yanga.
Kimeandikwaje?
Yanga, Yanga kwanza Yanga.
Ubaya ubwela. Yaani umevaa kitu
Ubaya, ubaya haufai. Wabadilishe slogan hii, nawaambia. Ubaya ubwela, ubaya hakuna. Ubaya ndio wenyewe. Waachane na Yanga. Yanga the best team, Yanga the best club. Thank you very much.